أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad ibn Abdullah وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika shukrani zote ni zake yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliyetujumuisha hapa kwa siku nyingine na katika kikao chingine na katika kuendeleza kuzungumzia haya madhambi ambayo ni madhambi makubwa makubwa, ili Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atufutie madhambi yetu na atuingize katika pepo. Alhamdulillah, shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliyetupatia uhai na akatupa siha na afya. Kwa hakika hatutokuwa tumetimiza shukrani hizi tukisema alhamdulillah, lakini tusemeni alhamdulillah kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa neema hizi ambazo ametupa bila sisi kumwomba. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tuendelea na vikao vyetu hivi vya kuzungumzia madhambi makubwa, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuambia katika Qur'an, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika aya hii tuliyoisoma moja katika madhambi makubwa makubwa ambayo yanamwangamiza mja na yanamtumbukiza katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nalo si dhambi lingine ila ni dhambi linaloitwa hajrul aqarib. Hajrul aqarib, ama kwa jina lingine qat'ur rahim, yaani kuwagura wale familia, watu wa karibu, ama kwa jina lingine kukata uzao, yani kuikata familia na kuwakata mandugu na kumkata kila mwenye nasaba na wewe na kumkata kila ambaye ana ukuruba na wewe kwa sababu zisizo na msingi ama kwa sababu yoyote miongoni mwa sababu. Sasa hili jambo la kukatana, baba ikawa hamtaki mtoto, mtoto hamtaki baba, jirani hamtaki jirani yake, rafiki hamtaki rafiki yake, ikawa familia watu wanakatana. Jambo hili la kukatana Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alitaja katika Qur'ani kwamba ni miongoni mwa mambo yanayoleta laana. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameanza kwa kutuambia, fahal asaitum in tawallaytum fil ardi, huenda mukitawalia katika ardhi, an tufsidu in tawallayt, fahal asaitum in tawallaytum, huenda mukitawalia, an tufsidu fil ardh, mufanye ufisadi katika ardhi, watuqatti'u arhamakum, na mukate uzao wenu. Kukata uzao ndiyo maana yake ya kuikimbia na kuigura familia.
Ama ndiyo maana yake ya kuigura na kuwaepuka wale ambao wana nasaba na wewe. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatutanabahisha katika aya hii kwamba miongoni mwetu kuna watu ambao wana sifa kama hii, sifa inayoitwa hajrul aqaribi ama qat'ur rahimi, kukata ule uzao, wakati Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atutaka sisi tuunge. Kuunga uzao ndiyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anavyotaka na ndivyo anavyotuamrisha. Kukata uzao ndilo jambo kubwa ambalo leo twalizungumza. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameliharamisha, bali ni jambo ambalo laleta laana. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu mwisho wa hizi aya ameendelea akatwambia, ulaika alladhina la'anahumullah, watu wenye sifa kama hizi za kukata uzao, za kuitupa familia, za kuwakataa na kuwakana ndugu, kuwakana jamaa, watu wenye sifa kama hizi Mwenyezi Mungu amewalaani. Ulaika alladhina la'anahumullah, watu wenye sifa kama hizi Mwenyezi Mungu amewalaani. Baada ya kuwalaani, fa asammahum wa a'ma absarahum, ndiyo maana akawatia uziwi na mato yao Mwenyezi Mungu akayapa upofu. Yaani wao hata uwaeleze vipi hawasikii na hata uwaoneshe vipi hawaoni, kwa sababu ya ile laana walioipata iliyosababishwa na kitendo chao cha kukata uzao. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunataka tulitizame hili jambo la kukata uzao, hatari zake, ubaya wake, matatizo yake, ni kitu gani ambacho jambo hili lamletea Muislamu, ili mimi na wewe tumuombe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuepushe nalo na atuweke mbali nalo, tusiweze kulisongelea, kwa sababu ni jambo linalosababisha na kuleta maangamivu. Na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu jambo hili amelizungumza zaidi ya mara moja katika kitabu chake kitukufu. Hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama zimejaa kulikemea jambo hili la kukata uzao na kuwagura wale akraba zako, kuwagura wale akraba za mtu. Ayat ziko nyingi, ahadith tele usiulize. Na miongoni mwa ayat ni pale Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipotuambia katika Qur'ani, alladhina Mwenyezi Mungu alipotuambia yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wama yudhillu bihi illa alfasiqin alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Mwenyezi Mungu ametuambia katika aya hii, yudhillu bihi kathira, Mwenyezi Mungu yuwapoteza kupitia Qur'ani hii, kuna watu wengi wanapotea. Wayahdi bihi kathira, na kupitia Qur'ani hii hii kuna watu wengi Mwenyezi Mungu anawaongoza. Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, na wala Mwenyezi Mungu hapotezi kwa hii Qur'an isipokuwa wale ambao tangu mwanzo ni mafasiki. Hawa ndio ambao hii Qur'ani inawapoteza. Hawa ndio ambao wakisoma Qur'ani badala iwaongoze ndio mwanzo wao waanza kuangamia na kupotea. Kisha Mwenyezi Mungu akatufafanulia hawa fasiqin ni kina nani ambao Qur'ani yawapoteza. Mwenyezi Mungu akatuambia hawa fasiqin alladhina, ni wale ambao yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, wanaitangua na wanaivunja na wanaikana ahadi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu baada ya kuwa ahadi hizo walikuwa wamezishika na wamezitia fungeto, baada ya kuwa ahadi hizo walikuwa wamezikubali kuzitekeleza, wao baadaye wakazivunja. Sampuli ya kwanza ya mafasik. Kisha sampuli ya pili, Wayaqta'una, na wanakata, ma amara Allahu bihi an yusal, kile ambacho Mwenyezi Mungu ameamrisha kiungwe, wao wakikata. Hichi kilicho Mwenyezi Mungu alichoamrisha kiungwe ndio al-arham, ndio ile wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuunge uzao. Sasa Mwenyezi Mungu katika aya hizi atuambia hivi, hii Qur'ani hii kuna watu ya waongoza na kuna watu wanapotea kwa sababu ya hii Qur'an. Na hawa wanaopotea kwa sababu ya hii Qur'ani ni mafasik. Hawa mafasiki utawajuaje? Utawaangalia katika mambo mawili. Kwanza, wanazivunja ahadi za Mungu baada ya kuwa walikubali kuzitekeleza. Pili, wanakata kile ambacho Mwenyezi Mungu ameamrisha kiungwe. Hichi Mwenyezi Mungu alichoamrisha kiungwe ni hichi kizazi. Mwenyezi Mungu ameamrisha kizazi kiungwe. Sasa yoyote ambaye yuwakata kizazi, yoyote ambaye yuwaikana na kuikimbia na kuitupa familia, mtu kama huyu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuambia ni katika mafasiki, ni katika wale ambao Qur'ani itakuwa kila wakizidi kuisoma badala iwaongoze wanapotea. Ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amewalaani, fa asammahum wa a'ma absarahum. Hawa ni katika wale watu ambao wamekosa bahati maskini kwa sababu ya kukata uzao na kwa sababu ya kukata kile ambacho Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameharamisha kikatwe. Hasa ndugu zangu, kufikia hapa imetubainikia na imetufungukia namna gani Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atutaka sisi tusizikate familia zetu, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka sisi tusiwakate jamaa zetu. Mwenyezi Mungu atutaka tuwaunge, Mwenyezi Mungu atutaka tuwatendee wema. Kitendo cha kuwakata na kuwatendea uovu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hili amelikataza, na lolote lilokatazwa na Mungu mtu akilifanya amefanya dhambi katika yale madhambi makubwa makubwa yanayomwangamiza Muislamu. Na ndio ukienda katika ahadith za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama utakuta ahadith za Mtume ziko wazi sasa kabisa katika kuzifafanua hizi ayat na mfano wa hizi ambazo hatukuzisoma. Miongoni mwazo ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume alipotuambia la yadkhulul jannata qati'u rahimin, hawezi kuingia peponi wala asieke tamaa kwamba kwa kuswali kwangu, kwa kufunga kwangu, kwa kutoa sadaka kwangu, kwa kwenda hija. Mimi mpaka sasa ninakwenda hija ngapi? Maisha yangu mimi kuanzia ni baleghe sijakosa hija. Mimi hii sasa ni hija ya 20. Swala mimi ni ipi nilikosa? Sadaka zipi sijafanya? Majengo mangapi ya mayatima nimejenga? Fanya mpaka upindukie, fanya mpaka uone umejaza vitabu vako. Sasa hujui uandikiwe wapi, thawabu zako wanagawanyiwa watu wengine kwa sababu vitabu vako vishajaa. Fanya mpaka ufike popote utakapopataka wewe kufika. Maadam wakata uzao wako, maadam wawakata jamaa zako, maadam wewe wakikata kile ambacho Mwenyezi Mungu ameamrisha kiungwe, basi hizo unazozifanya, mazuri unaoyatenda, mema ambayo wayakimbilia kuyafanya, hayatokusaidia kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, bali hili moja tu la kukata uzao litayaporomosha mema yote. Na ndio leo sisi hustaajabu kumstaajabia mtu ambaye oho, mashallah, kwenye ibada hashikiki. Kila ukijaribu kumsongelea umshike uwe kama yeye kiibada, yeye amekupita bana, yuko kule, wafanya bidii. Huyu bwana yuamka usiku na mimi nitaamka, amekutangulia. Huyu bwana ana suna ntele na mimi nitafanya, amekutangulia. Kila ukifanya bidii yeye amekutangulia. Twamstaajabia mtu mwenye kukimbilia katika kheri na kuwatangulia watu wote, lakini yuwakata uzao.
Ukienda kwake utapata habari, utaambiwa ana mwaka mzima hamjui mamake, hamjui babake, ala sabili almithal, hana haja na familia yake, wala hataki kujua yeye. Maadamu mimi maisha yangu yanaendea, mimi nina familia yangu, nina maisha yangu, nina nyumba yangu, mimi ni majumba nimejenga, nina maisha yangu kikamilifu, familia yangu ya kazi gani? Kwanza wao wenyewe hawanitaki bana, wao wenyewe ndio walionifukuza na kunitupa, na maneno kama haya. Sasa mtu ameshikana na ibada, lakini ukirudi kwake, ukirudi background yake nyumbani, waenda kupata yeye na familia yake ameikata, hataki hata kuijua yeye. Ndio tunamwambia mtu huyu, sikiza hadithi ya Mtume, usisahau. Mtume sallallahu alayhi wasallam haya maneno atuambia sisi wenye tabia kama hizi, na yuamwambia yoyote mwenye tabia kama hizi. Mtume atuambia la yadkhulul jannata qati'u rahimin, huingii peponi. Fanya ufanyavo, tenda utendayo, jipinde ujipindavo, maadamu umeikata familia yako na umekata uzao, jamaa zako huna haja nao, yote unaoyatenda ndiyo yale utakaokwenda kuyapata siku ya Kiyama. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Siku ya Kiyama utakwenda pata ni sufur bin sufur, hakuna kitu chochote ulichokipata. Zimeenda wapi? Umeziondosha mwenyewe. Nimeziondoshaje? Umeziondosha kwa kule kukata uzao wewe. Kwani hukujua kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amesema kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika Qur'ani kwamba wenye kukata uzao wamelaaniwa? Hukusoma Mwenyezi Mungu aliposema ulaika alladhina la'anahumullah. Mwenyezi Mungu atakulaani vipi halafu akuingize na peponi? Sasa ile maana ya laana ilikuwa ni nini? Mpaka kwamba umelaaniwa ni kwamba pepo wewe huipati mpaka uyaondoshe yale yalokuwa yamekuletea laana, uyatupe, uyakimbie, ndiyo ile laana iondoke. Laana ikiondoka ndiyo rehma za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu zitakuja. Rehma za Mwenyezi Mungu zikija, hapo ndio wewe unao nafasi ya kuipata pepo ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukenda tahamaki, ukenda shtuka siku ya Kiyama, ziko wapi amali zangu? Utaambiwa umezipoteza we mwenyewe. Na uliisoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume alisema la yadkhulul jannata qati'u rahimin, na we ukakata uzao kisha ukaitaka hivyo hivyo pepo. Na Mtume akisema jambo kwamba hutolipata hutolipata ila uache yale ambayo umekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika hikayat zinazoelezewa kwamba kuna bwana mmoja alipata safari yeye ya kwenda hija. Sasa wakati yuwatoka kuelekea Maka kwa ajili ya ibada takatifu ya haji, aligundua kuwa hizi mali zangu nilizonazo hizi ambao ni takriban 1000 dinar, hizi nilizonazo hizi mali taziweka wapi mimi? Hapa mjini yuko bwana mmoja hapa mtulivu mtulivu, ana alama za utulivu, ana ishara za twaa, ana alama za uchamungu. Huyu kulingana na alivyo atanilindia mali yangu huyu, mimi nde hija na nikirudi ataniregeshea mwenyewe. Ni mcha Mungu mcha Mungu huyu bwana. Kachukua mali yake 1000 dinar akampelekea yule bwana, ili nihifadhie mali zangu mpaka nitakaporudi kutoka safari yangu ya haji, utaniregeshea mwenyewe. Bwana akaichukua amana akamwekea, ukirudi utapata amana yako. Bwana akasafiri kwenda haji. Amekwenda huko, ametekeleza ibada za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, amemaliza, Amerudi katika mji wake, amtafuta ule bwana alompatia ile amana ya pesa dinari 1000, amtafuta yuwapi, hayuko. Huyu bwana mimi nimempa pesa zangu na alikuwa ni mtu ana ishara kuwa ni mtu mzuri, sasa mbona hayuko? Katika uliza uliza akapata habari kuwa yule bwana alikufa. Sasa itakuwaje huyu bwana alikufa? Hatukuandikishiana mahali. Labda niseme nitakwenda na yale maandishi niwaambie familia yake, angalieni maandishi tuliandikishana na mdai. Hakuna ushahidi wa kuwa mimi nilimpa dinari 1000. Shahidi ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na huyu bwana amekufa. Sasa bwana akapiga mahesabu akaona, lakini wacha niende hivyo hivyo kwa familia yake nikajaribu, asa wataniamini, asa aliacha usia kwamba kuna dinari 1000 nzangu, nikifika nitapatiwa mwenyewe haki yangu. Akenda kwa familia ya yule bwana aliyekwenda mbele za haki mwenye amana zake. Akifika akiuliza, jamaa amwambia, bana, hapa hakukuachwa kitu, huyo mtu hatujui kamwe kama we na yeye muna dinari mulipeana. Zada twinu balla, mambo yamezidi kuwa magumu zaidi, itakuwaje hapa? Bwana akapiga mahisabu akaona mimi la kufanya, wacha ni waendee ulama wanazuoni wa mji mtukufu wa Maka, niwaelezee, huenda wakalipatia ufumbuzi hili tatizo langu. Akaelekea katika mji wa Maka kwenda kutaka ufumbuzi wa jambo hili kwa wanazuoni wa Maka wa wakati huo. Akifika, baada ya wanazuoni kumsikiliza jambo lake, wakamwambia, hapa jambo ambalo tutakusaidia nalo sisi ni moja tu. Itakapofika usiku, katikati ya usiku, nisfu lail, usiku katikati, wewe amka, kisha nenda katika kisima cha maji ya Zamzam. Nenda Zamzam. Ukishafika katika Zamzam, ita pale, mnadie huyu mtu kwa jina lake, fulan bin fulan, mtaje pale katika Zamzam jina lake. Huyu bwana ikiwa ni katika watu wa peponi, yani amekufa na amekwenda janna, twakuhakikishia sisi wanazuoni wa Maka atakujibu. Ile mara kwanza tu ukisema fulan bin fulan, atakujibu, utamsikia. Na akisha kujibu, muulize pesa zangu uliziweka wapi? Atakwambia pesa zako zilipo, nenda akafate uchukue amana yako. Bwana akasema alhamdulillah, kidogo nimepata ule mwanga wa kupata amana zangu. Usiku ukifika, mbio mbio katika Biru Zamzama. Na sote tunajua kwamba mtu akiwa na matatizo shekhe halali, usingizi hapati, na hata akipata ni ule wa kukatakata ule, manake huona huu usiku unkuwa mrefu leo, mbona hazifiki time nikaenda. Bwana akifika katika kisima cha Zamzam akanadi, fulan bin fulan, tega sikio kimya. Mimi nimeambiwa huyu ikiwa ni mtu wa peponi atanijibu. Akanadi tena, fulan bin fulan, kimya. Fulan bin fulan, kimya. Akanadi, akanadi, hakuna sauti inayomjibu. Itakuwaje hapa bwana? Kila akipiga mahesabu, kila akinadi, kila akinadi, hakuna sauti inayomjibu. Ikabidi siku ya pili arudi tena kwa wanazuoni akawaulize tena, jamani, jana mulinambia huyu mtu ikiwa wa peponi atanijibu ile mara kwanza tu mimi nikimuita. Mimi nimeita, nikaita tena, nikaita, nikaita tena, hakuna kujibiwa. Wanazuoni wakamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maskini twamsikitikia huyo, maadam hukusikia kujibiwa, maana yake si mtu wa peponi, na kama si mtu wa peponi itakuwa ni mtu wa motoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa itakuwaje basi kama ni mtu wa motoni? Wakamwambia sasa kumebakia option moja ya mwisho, wewe itakubidi uende Yemen. Wewe ulama wanamwambia itakubidi usafiri uende mpaka katika ardhi ya Yaman. Ukifika huko Yaman kuna kisima chaitwa Barahut.
Utakapokipata hichi kisima, yasemekaniwa kuwa hichi kisima ndiyo kiko katika mdomo wa moto wa Jahannam, yani kiko mwanzo mwanzo wa moto wa Jahannam. Ukifika hapo, si ni mtu wa motoni, na hichi kisima yasemekaniwa ndiyo mwanzo mwanzo wa moto wa Jahannam. Sasa ukifika hapo, nadi usiku kama vile ulivyonadi kule, nadi, ita, fulan bin fulan, atakujibu. Akikujibu muulize amana yangu iko wapi. Ikabidi bwana aanze safari mpya ya kuelekea Yemen. Hizi ni dinari 1000 zatafutwa, ambao ni haki yake yeye. Meelekea mpaka Yemen huko. Akifika kule akakiulizia kile kisima mpaka akakipata. Usiku ukiingia, akaelekea katika kile kisima na akanadi kama alivyoelezwa, fulani bin fulani. Akaisikia sauti ya mjibu, naam. Huyu wa motoni kweli huyu, mbona amenijibia huku kule Zamzamu hakunijibu? Huwa motoni kweli. Fulan bin fulan. Asikia sauti, naam. Sauti ikamjibu. Akamuuliza, aina dhahabi, dhahabu zangu nilizokupa ziko wapi? Akikusudia ile mali yake ya dinari 1000. Aina dhahabi, ziko wapi dhahabu zangu, ama iko wapi mali yangu? Yule bwana akamjibu akamwambia, dafantuhu fil mawdhi'i alfulaniyi min dari, hizo pesa zako unazouliza nimezizika sehemu fulani katika nyumba yangu. Walam a'tamin alaihi waladi, na wala sikumwamini mtoto wangu eti nimuhusie nimwambie kuna hizi pesa, mwenyewe siku akija mpe, angezila mtoto wangu. Na wewe uliniamini mimi ni mtu mwaminifu, ukaona naweza kukuwekea amana yako, lakini bahati mbaya ni kwamba mauti yalikuja na hakuna mwenye kuyazuia mauti. Lakini senti zako nimezizika sehemu fulani katika nyumba yangu. Akamwambia fatihim, basi nenda nyumbani kwangu wewe, wahfir hunaka tajidhu, chimba hapo mahali nilipokuelekeza utazipata. Bwana akaona wacha niulize na swali moja la uzushi. Mimi lengo langu ilikuwa ni kujua pesa zangu, nishaelekezwa. Wacha niulize na kilichomfanya awe katika watu wa motoni sasa ni kipi? Akamuuliza yule bwana, lakini malladhi anzalaka hahuna wa kunna nadhunnu bika alkhair, ni kitu gani kilichokufanya leo uwe mtu wa huku na sisi sote twajua wewe ni mtu mwema, sisi sote twajua wewe khamsu salawati, sadaka, zaka, funga, kufanya mambo mema, sisi sote twajua haya ndio mambo yako wewe ukiyatenda. Kitu gani kilichokufanya leo hii umekuwa katika watu wa motoni? Hili ni swala la ziada anauliza. Yule bwana akamjibu akamwambia, kana liya ukhtun, mimi nilikuwa na dada, nilikuwa na dadangu mimi fakira. Huu dadangu alikuwa maskini, ni mhitaji, alikuwa ana shida, yuanihitajia mimi nimsaidie, na uwezo wa kumsaidia nao. Amwambia, lakini hajartuha, mimi nilimgura nkasimtaki. Hata nikaambiwa dadako bana, dadangu gani bana, achaneni naye. Hata nikaambiwa lakini mmetoka tumbo moja. Tumbo moja gani? Bahati mbaya tu. Nakataa, napinga, nakimbia kabisa uhusiano na dadangu, nilimgura. Wa kuntu la ahnu alaiha, na nilikuwa simsikitiki kabisa. Ana shida, ni mhitaji, ni fukara, lakini sina haja naye na simsikitiki. Asema kwa ajili hiyo ya mimi kumkimbia dadangu na kumgura na kumkataa na kumwepuka na kumkana, kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amenihipa hizi adhabu ambazo leo hii zimenipata, na ameniteremsha materemsho haya. Swala zangu, sadaka zangu, hija zangu, saumu zangu, mema yote niloyafanya hayawezi kunisaidia kitu leo kwa sababu moja. Gani hiyo? Kwa sababu ya kumkana na kumkimbia na kumgura ukhti yangu ambaye alikuwa mhitaji akinihitajia mimi. Ndio hapa ndugu zangu tunaregelea tukisema Tuswalini tutakavyoswali, tufungeni tutakavyofunga, mema yote tufanyeni, lakini haya mema huhitajiana. Ili tulijue, swala bila kuishi vizuri na jirani, swala pia utakosa. Haya mema huhitajiana, yani hakuna jambo jema ambalo linajitosheleza lenyewe, pia lamhitaji mwenzake. Ukiwa unataka kutoa sadaka, basi uko kutoa sadaka mpaka kukubaliwe, pia kuna na mema mengine uyafanye. Wewe unataka kutoa sadaka kisha uswali, halafu wadai kuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atanisamehe madhambi yangu kwa sababu ya kwamba mimi natoa sadaka hata kama huswali. Wajihadaa wewe, wajidanganya. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu haya mema ameyaweka, yanahitajiana hayo kwa hayo. Kwa hiyo ukilifanya hili lengine ukalikimbia, wakosa wewe, waharibu. Hivyo basi swala zetu, saumu zetu na kila jambo letu jema tunalolifanya ili likubaliwe, la tuhitaji tuziunge zao zetu, la tuhitaji tuwe karibu na jamaa zetu. Tutakapogura na kuwatupa jamaa zetu, mema mengine yaliyobakia hayana kazi, hayawezi kutusaidia kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kabisa. Ndio utaona wema waliopita walikuwa mpaka wakiwahusia watoto wao. Al-Imamu Ali ibn al-Husayn radhiyallahu anhu alikuwa akimuhusia mtoto wake haswa, akimwambia ya bunayya la tashabanna qati'a rahimin, mwanangu usisuhubiane na yoyote ambaye yuwakata uzao. Kwa nini? Kwa sababu fa inni wajadtuhu mal'unan fi kitabillahi fi thalathati mawadhi'a, mimi nimempata amelaaniwa katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu sehemu tatu. Mwenye kukata uzao ni mal'un, mwenye kukata uzao ni mal'un, mwenye kukata uzao ni mal'un. Walikiwahusia watoto wao wasifuatane wala wasisuhubiane na mtoto ama kijana ama mtu ambaye amekata uzao. Hazitaki leo sisi ufikia mpaka kuwapokea. Yaani mwanangu ana rafiki yake, ule rafiki yake amemkana mamake, alafu mwanangu amekuja naye nyumbani, baba, mama, huyu bana anteta na mamake, huyu bana haitaki familia yake, hana kwao, amlete hapa alale, ataishi na sisi. Twawapokea wale makutau rahim wale, twawapokea na twawaweka karibu kwetu, wakati hawa watu ni maluun, na mtu mwenye laana akiingia mahala pale pia hukosa baraka kwa zile laana ambazo za muandama yeye na yuatembea nazo. Watu wakiwahusia watoto wao. Bali imethubutu kwamba Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, Sayyiduna Abu Huraira siku moja ameketi yuwataka kuzizungumzia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ameketi katika majlisul ilmi, ameketi katika majlis ambayo yanazungumzia maneno matukufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kabla aanze, Abu Huraira akasikia akisema, Abu Huraira asema, uharriju ala kulli qati'i rahimin illa qama indana, hapa mimi namwekea kisongo yoyote ambaye amekata uzao mpaka atakapoondoka hapa. Yoyote aliyekata uzao na aondoke, la sivyo mimi moyo wangu hauna raha naye mpaka aondoke. Abu Huraira anasema kama wajijua una ugomvi na familia zako, hapa ondoka, kwa sababu mimi nitakuwa nimekuwekea kitu katika moyo wangu na sikiondoshi mpaka uondoke. Basi kila mmoja akawa ameketi ametulia, hakuondoki mtu. Ghafla kukaonekana kijana mmoja kutoka katika mwisho mwisho wa kile kikao, ile halaka, kijana hivi yuainuka yuwatoka, bimaana yeye amekata uzao yule kijana. Akatoka akaenda mpaka nyumbani kwa shangazi yake. Shangazi yake nyumbani kwake, ambaye ni ndugu yake babake wa kike. Akifika kwa shangazi amati, Akifika pale akamtaka msamaha, akalia, akalalamika, amati nisamehe. Amemgura amati yake miaka, hamtaki, na ni dadake babake tu, na hao ndio al-aqarib. Amemgura, hana haja naye. Lakini yale maneno ya Sayyiduna Abu Huraira akamshutua, akaona wacha niende kwa amati yangu, niende nikamtake radhi mimi, anisamehe, nimemtupa, nimemkata, nimemkimbia, nimemkana. Amati yake akamsamehe, akamkubali, wakarudi kuelewana, wakasameheana yaliyopita. Kisha amati yake akamuuliza ule kijana, akamwambia, ni kitu gani lakini leo kilichokuleta ewe mtoto wa ndugu yangu? Na mimi najua miaka mingi wewe hunitaki. Ule kijana akamwambia ukweli, amwambia, bana amati, mimi leo nimeketi darasa la Abu Huraira. Abu Huraira akasema hamkubali yoyote kuketi pale ambaye amekata uzao wake mpaka atakapoondoka, na asipoondoka atakuwa yeye ana kisongo na mtu huyo, na mimi najijua nimeteta na wewe, ikanibidi niondoke. Amati akamwambia basi rudi kwake, nenda kamuulize Abu Huraira ni kwa nini katika majlisi yake anaotaka kuzungumzia hadithi za Mtume hamkubali mtu kuketi, mtu ambaye amekata uzao. Kamuulize kwa nini? Mbona wengine hawakubalie, aliyekata uzao asimkubalie? Kijana akarudi kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu kwenda kumuuliza ni kitu gani kinachoendelea, mbona watu wengine waketi lakini aliokata uzao humruhusu kuketi? Akifika baada ya kumuuliza Sayyiduna Abu Huraira akamjibu, amwambia, inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama yaqul, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, inna rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'u rahimin. Nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, rehma za Mungu na sikitiko la Mungu na baraka za Mungu na thawabu za Mungu haziwezi kuteremka katika watu wowote ambao kati yao hawa watu kuna mtu aliyekata uzao. Nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yoyote aliyekata uzao akiwa katika jamii, akiwa katika mkusanyiko ama kikundi, katika kikundi hicho rehma za Mungu hazishuki kwa sababu ya uwepo wa yule aliyekata uzao katika kikundi ama jamii kama hiyo. Ndiyo maana mimi Abu Huraira simtaki mtu huyo awe katika majlisi yangu. Tutaketi vipi katika majlis? Tutataka kuzungumzia hadithi za Mtume, tutaraji rehma ishuke, kisha kuna mtu aliyekata uzao azizuie. Ndiyo maana siruhusu akae katika kikao changu, kwa sababu kuketi kwake kunazizuia rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo tukimalizia, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuambia katika hadithi yake, Mtume atuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia kama kweli sisi twamwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na kweli sisi imani zetu kwa Mwenyezi Mungu ni thabiti, imani zetu kwa Mwenyezi Mungu ni za ukweli, basi tuungeni zao zetu, tuweni karibu na familia zetu, tuwakubalini jamaa zetu, kamwe tusisubutu wala tusifikirie kuwakata na kuwatupa kisha tukatarajia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo tulikuwa tukifafanua mmoja wapo ya madhambi makubwa yanayotuangamiza, nao si dhambi lingine ila ni kukata uzao, na haya tuliyozungumza ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Basi twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.